Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Leo tunaingia kundi la pili la watu hatari katika maisha yetu, watu hatari katika maisha yetu. Kundi hili ni la watu wenye kupenda fedha. Kundi hili ni la watu wenye kupenda fedha. Tunalipata katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2, sura ya 3 mstari wa 2. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Kitu muhimu hapa, wenye kupenda fedha. Jana tuliangalia watu wenye kujipenda wenyewe. Sasa tumeingia kundi la pili la watu wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha. Katika kundi hili la watu wenye kupenda fedha, kwanza tuwafahamu hawa watu ni wa namna gani, wenye kupenda fedha. Biblia inasema shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Timotheo 6:10. Timotheo wa kwanza 6:10 nasema shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Kupenda fedha hapa tafsiri yake sio kupenda, ni kutamani fedha. Kutamani fedha. Kama unatamani fedha, maana yake wewe ni mtu hatari. Ukiwa na tamaa na fedha, wewe ni mtu hatari. Maana yake ni kwamba wewe utahusika katika kutuibia, utahusika kuyaibia makampuni. Kama uko kwenye makampuni huko utaiba, utahusika kuibia serikali, taasisi, na hata wengine wamethubutu kuiba sadaka kanisani. Kwa hiyo hawa ni watamani fedha. Watu hawa ni hatari sana. Lakini watu hawa pia ni wale ambao kumuua mtu ili kupata fedha kwake sio shida. Yuko tayari kuua ili apate pesa. Yuko tayari kumuua mtu ili kupata fedha. Kwa hiyo aina ya watu hawa ni hatari sana. Wako tayari kuwaua wazazi wao wapate mali. Wako tayari kuua ndugu zao wapate mali. Yuko tayari kumtoa mtoto wake, kumtoa kafara mtoto wake afanyiwe atakavyofanyiwa na waganga wa kienyeji, yeye apate mali. Yuko tayari mtoto wake aya anamuona anateseka, lakini yeye akipata mali. Kwa hiyo kundi la watu hawa ni hatari sana sana katika jamii yetu. Kwa hiyo watu hawa ni wapenda fedha, wapenda fedha, hawapendi chochote, wanachotaka wao fedha. Na kundi lingine ni la watu wa namna hii ni kama vile wadada wenye kujiuza. Yuko tayari kujiuza, hathamini utu wake, heshima yake, yuko tayari kuitoa heshima yake, utu wake kwa ajili ya fedha. Kwa hiyo kundi la namna hii na wao wamo. Lakini leo tunasikia hata ushoga. Ushoga umeletelezwa na tamaa ya fedha. Tamaa ya fedha ndio imeleta mambo haya ya ushoga. Mtu yuko tayari kudhalilisha utu wake ili apate fedha. Mtu yuko tayari kujiuza kama mwanaume kwa mwanaume mwenzake ili apate pesa. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo watu wa kundi hili wapenda fedha ni watu wa kujiepusha nao. Kaa mbali nao kabisa, wasije wakakuambukiza, maana dhambi itaambukiza. Kaa mbali nao, watakuua, hata kukuua wanaweza kukuua. Watu wa namna hii ni watu hatari sana. Uwe makini sana na watu wa aina hii, maana wapo wala hawako mbali. Wapo, tunakula nao, tunaishi nao, tunatembea nao, wapo. Na wamesababisha machozi ya watu wengi yanachuruzika ndani ya mioyo yao. Wazazi sasa hivi Wanaumia, watoto wao wameshaharibikiwa, wamegeukia kupenda fedha, wameacha kuwaheshimu, wanawapiga, wanawadharau. Epukana na watu hawa. Achana na watu hawa kabisa. Maisha haya yatawagharimu wengi, yanawagharimu hata sasa walio wengi, lakini nikuombe uepukane na watu hawa. Ni watu hatari sana, ni watu waliowaliza wengi, ni watu waliosababisha machozi ya watu wengi yakichuruzika. Watu wengi wameumia, wengi wamepoteza mali zao, wako wamepoteza nafasi zao, watu wengine wamevunjiwa heshima zao na watu wa namna hii. Kwa hiyo kaa mbali na watu hawa, ni watu hatari sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Epukana na fedha. Fedha sio tatizo, lakini itafute fedha kwa njia halali. Ipende fedha kwa njia halali, usiitamani fedha, ipende fedha, maana fedha inaleta jawabu la mambo, jawabu la maisha. Lakini usiitamani, ukiitamani unaharibu, bali ipende fedha, maana fedha ni jawabu la mambo yote. Mwandishi mmoja anatuambia katika kitabu cha Mhubiri. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri, lakini kilicho muhimu, jiepushe na kutamani fedha, bali jibidiishe kuitafuta fedha kwa njia halali, na Mungu wa mbinguni atakubariki.